Ni pale kanda ya mashariki, Dar es Salaam. Sasa turejee kanda ya kaskazini, ni pale Maji ya Chai. Kuna eneo maarufu kama Kambi ya Pili katika kijiji cha Kiwawa ambapo yupo binti mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 8 pekee. Huyu amekutwa ameingiliwa kimwili, kunajisiwa, na tumsikilize Flora Urio ambaye ni mama wa binti huyo akisimulia namna alivyogundua.
Alibakwa tarehe 20, ilikuwa saa 12. Tukaenda pale kituo cha polisi, tukapewa hospitali ya kwenda kumtibu, nikalazwa pale Leganga. Alimtoa tu, alitokwa na damu akawa amechanika. Nilipotoka nanili nikakuta mtoto anatoka na damu, hapo nikafanya nanili balozi, nikamwita balozi, balozi naye akampigia mwenyekiti. Hapo ndo tukafanya nanili, tukaenda polisi pale na balozi. Tulipofika pale polisi tukapewa hospitali ya kwenda kumtibu mtoto. Sasa tulivyopewa ndo nikaenda pale Leganga tukalazwa hiyo tarehe 20. Tukakaa pale tarehe 20, 22, tukakaa 21, tukaruhusiwa 22. Vipimo vilionyesha kabisa kabisa mtoto amebakwa. Ana miaka 8, yuko darasa la pili. Mtoto alimtambua, anaitwa Amani Moses Yayo. Ndio, ni jirani na hapa kwetu. Mi sijai, sina mnanilii karibu naye sana, ila mtoto ndo alikuja kumtambua, kwa maana mwenyekiti alikuja pale hospitalini akaja na hizo picha, akaonyesha zile picha, akasema kati ya hapa ni upi, akamuonyesha huyo mbaba sasa picha akaonyesha pale, akaonyesha mtoto, akasema, akamuuliza mtoto, hii huyu kati ya hawa ni yupi? Akamuonyesha ule mzee. Alafu tulivyoenda pale polisi, mtoto alivyomuona ule mbaba, mtoto akapaniki tena. Hapana, yani kiasi cha kumuona ule mbaba, mtoto akapaniki, ikabidi nikaambiwa nipeleke mtoto nyumbani. Ni mbaba mtu mzima kabisa. Kwa hiyo kipindi ya nyuma mimi nilikuwa namuonaga anakunywa, lakini kuna kipindi alikokuwa ameacha, ana mke na watoto. Baadaye mtoto alimfunika na koti, akamwambia atakuja kumnunulia pipi. Alimfunika mtoto na koti, akasema atakuja kumnunulia pipi. Mtoto anaishi kama vile akili zimechanganyika, kwa maana kuna saa akili zinahama kabisa. Ni kweli hayuko kivizuri. Yuko kwa hapa hivi, yuko shuleni hapa anapofanya kazi, yuko uraiani, ni ndio hapo hapo tu polisi. Amekamatwa akaachwa, kwa hiyo yuko uraiani. Ombi langu mimi nilikuwa naomba tu mtuhumiwa apelekwe mahakamani.
Naitwa France Alfred Simon Sengelela Tesha.